Kifo cha Prince Alwaleed bin Khalid bin Talal, hadithi ya kifalme iliyogusa dunia. Mnamo tarehe 19 Julai 2025, familia ya kifalme ya Saudi Arabia ilitangaza kwa huzuni kuu kifo cha Prince Alwaleed bin Khalid bin Talal Al Saud, maarufu kama The Sleeping Prince, ambaye alikaa kwenye koma kwa zaidi ya miaka 19 tangu alipopata ajali mbaya ya gari mwaka 2005. Kifo chake kimetikisa si tu familia ya kifalme bali pia mamilioni ya watu waliomfuatilia kwa karibu kwa muda wote huo, wengi wao wakiguswa na hali yake ya maisha ambayo kwa miaka mingi iliwakilisha imani, matumaini na uvumilivu wa familia ya Kiislamu. Alwaleed alizaliwa mwezi Aprili mwaka 1990 katika ukoo wa kifalme wa Al Saud. Baba yake Prince Khalid bin Talal Al Saud ni mwanasiasa na mwana wa dini mwenye ushawishi mkubwa nchini Saudi Arabia, huku ami yake akiwa ni bilionea maarufu duniani. Prince Alwaleed bin Talal, mmoja wa watu mashuhuri katika sekta ya uwekezaji wa kimataifa. Kutokana na msingi huu wa kifalme, Alwaleed alikulia katika mazingira ya kifahari, lakini pia yenye msisitizo wa maadili, dini na wajibu wa taifa. Akiwa kijana mdogo mwenye nidhamu na maono makubwa, alijiunga na chuo cha kijeshi nchini Uingereza kwa mafunzo rasmi ya kijeshi, akielekea kujipanga kwa nafasi ya juu katika utumishi wa taifa lake. Maisha yake yalichukua mkondo wa kusikitisha mwaka 2005 wakati akiwa na umri wa miaka 15 tu, akiwa nchini Uingereza kwa masomo. Alihusika katika ajali mbaya ya gari. Ajali hiyo ilisababishia majeraha ya kudumu katika ubongo. Alipoteza fahamu mara moja, na baada ya vipimo vya kina, madaktari walithibitisha kuwa alikuwa katika hali ya koma, yaani hali ya usingizi mzito wa kiafya ambao hauna fahamu wala mabadiliko ya kiakili. Tangu siku hiyo maisha ya Alwaleed yalibadilika milele. Alikaa kwenye vitanda vya hospitali na kisha nyumbani, akihitaji uangalizi wa karibu wa saa 24 kwa madaktari, wauguzi na familia. Ilikuwa ni hali ya ukimya uliojaa maumivu, lakini pia matumaini makubwa yasiyokoma. Kila uchao, baba yake Prince Khalid bin Talal aliendelea kuwa karibu na mwanaye akiwa mtu wa imani kubwa ya Kiislamu. Alikataa mara kadhaa mashinikizo ya kuondoa mashine za kumsaidia kupumua, akisisitiza kwamba maisha ni zawadi ya Mungu na ni Mungu pekee anayeamua mwisho wake. Kwa zaidi ya miaka 19 alibaki kuwa mfano wa mzazi mwenye imani, matumaini na upendo usio na masharti. Ripoti za mara kwa mara zilikuwa zikiripoti mabadiliko madogo kama vile kusogea kwa kidole au jicho kufunguka kwa sekunde chache, ishara ambazo familia ilizipokea kwa matumaini kama viashiria vya kurejea kufahamu. Hata hivyo, kitaalamu hali yake ilibaki kuwa ile ile, usingizi wa muda mrefu usio na fahamu. Kwa sababu ya ajali iliyompata akiwa kijana sana, Prince Alwaleed hakuwahi kuwa na mpenzi wala familia. Hakuwa ameoa wala kupata watoto, lakini licha ya kutokuwa na maisha ya kawaida ya kijamii, alipata upendo wa dunia nzima. Maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali waliendelea kumwombea, kuandika kuhusu hali yake na kumtakia uponyaji wa miaka yote hiyo. Alipewa jina la The Sleeping Prince, jina lililobeba uzito wa kimya chake, lakini pia uzito wa matumaini ambayo dunia nzima ilibeba juu yake. Mnamo tarehe 19 Julai 2025, familia ya kifalme ilitangaza rasmi kuwa Prince Alwaleed bin Khalid ameaga dunia. Baba yake kupitia mitandao ya kijamii X, zamani kama Twitter, alitoa ujumbe wa huzuni kuu akikiri kuwa mwisho wa mwanawe umefika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na akatoa shukrani kwa wote walikuwa wakimwombea kwa miaka mingi. Mazishi yake yalifanyika siku iliyofuata Julai 20 katika msikiti wa Imam Turki bin Abdullah. Maelfu ya waombolezaji walihudhuria mazishi hayo akiwemo familia ya kifalme, viongozi wa serikali, wanadiplomasia na wananchi wa kawaida walioguswa na simulizi yake ya maisha. Licha ya kutokuzungumza wala kuamka kwa miongo miwili, maisha ya Prince Alwaleed bin Khalid bin Talal Al Saud yameacha alama ya kudumu duniani. Ameacha urithi wa kipekee usioonekana kwa macho, bali unaoishi mioyoni mwa watu. Urithi wa imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu, uvumilivu wa kweli wa familia.
Na mapenzi yasiyokoma hata mbele ya hali isiyotarajia. Hadithi yake ina ukumbusho wa thamani ya maisha hata pale ambapo yanaonekana kuwa kimya au yamezimika. Alituliza dunia katika usingizi wa kimya, lakini aliitumia dunia hiyo hiyo kufundisha thamani ya uhai, mapenzi ya wazazi na maana ya kweli ya kutokukata tamaa. Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amen. Ishwa boy Kada Stamina, chao.